A'udhu billahi samil alimi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hayyakum wa bayyakum wa jannat firdaus mathwakum. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Wapenzi watazamaji, nichukue fursa hii kwanza kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allahu tabaraka wa taala na kufuata mwendo na kutekeleza suna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naomba moja kwa moja nianze na action moja, action ambayo ni muhimu sana sana. Nianze na action moja, alafu baada ya action hii nimuombe Abdul Latifu aniletee kitu kinachoitwa poda bukhuri, ibtalu sihri, uniletee sihri wa shiqiyu, bukhuri ya sihri ya shiqiyu, poda, alafu niletee barkal hadi, alafu niletee na wikayatul jinni pamoja na mukhallatun, pamoja na mukhallat. Naomba uniletee vitu hivyo, naomba uniletee vitu hivyo. Kwa mfano hapa niko na zeti za zaituni, hii zeti zaituni. Zaituni pia waweza ukanywa. Allah ameyataja haya ndani ya Qur'ani, watini wa zaituni. Azaiti zaituni ni mafuta ambayo yana mambo mengi sana. Mafuta ya zaiti zaituni ni mafuta ambayo hata watu waliokuwa makanisani wanapenda kuyachukua mafuta haya na kuyaombea, na wakipakwa kweli wenye madudu wanadondoka chini. Ina maana ndani ya mafuta ya zaituni iko pawa. Ni katika mafuta ambayo kwa kula yanafaa, hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili pia ni mafuta ambayo yakipakwa mapepo, vizuka au majini au mashetani pia wanaathirika. Kuna njia kuu nne za kupatwa na majini. Kuna njia kuu nne za kupatwa na majini. Jini anaweza akakuingia mwilini kwa sababu ya kumuasi Mwenyezi Mungu sana. Ukiwa mtenda madhambi, ukikutana na jini ovu likajoin na wewe likasema huyu pengine mtenda madhambi mwenzangu. Lakini pia sababu ya pili, waweza ukamkanyaga jini au ukamtemea mate, ukammwagia maji, kwa sababu wewe humuoni na wanapishana sana na sisi. Akiwa jini huyu ni jini asi, atakuingia mwilini kukusumbua kama kukukomoa au kulipiza kisasi. Hii ni njia ya pili. Lakini njia ya tatu, jini pia anaweza akakuingia mwilini kwa sababu ya mapenzi, kwa sababu ya kufanya seksi na wewe, kwa sababu mashetani pia waasherati wapo. Kwa hiyo na majini nao wana kitu kinaitwa true love, wanapenda kuliko wanavyopenda binadamu. Kwa hiyo jini wa kike atamwingia binadamu wa kiume na jini wa kiume atamwingia binadamu wa kike ili kufanya naye zinaa. Na ndio maana ukifanya uchunguzi, wanawake weupe, warembo, wazuri, wasiojistiri sana, wengi wamepatwa na mtihani huu wa mashetani. Lakini pia jini anaweza akakuingia mwilini kwa sababu ya kurogwa, kwa sababu watumikiao uchawi ni mashetani wa kijini na kibinadamu. Kwa hiyo binadamu anashirikiana na jini mpaka akamtumia mwenziwe vitu vibaya kama hivi. Kwa hiyo hivi vitu viko na vimejaa, na vitu hivi vinasumbua pande zote. Waumini wa dini ya Kiislamu wanasumbuliwa na mapepo hatari, na waumini wa dini zengine kama za Kikristo pia wanasumbuliwa na vitu kama hivi, wanasumbuliwa sana na vitu kama hivi. Barakallah. Sharif, karibu sana, karibu sana, mtafutie Sharifu kiti hapo. Alhamdulillah, mtafutie kiti chengine na chengine, mwekee na Sheikh Isa hapo kiti chake. Sasa kutokamana na kitendo hiki, ndugu zangu wa Kiislamu, kutokamana na kitendo hiki, vitu hivi lazima tukabiliane navyo, lazima tukabiliane navyo. Kwa hiyo upo uwezekano wa kumjua mtu kwamba amepatwa na jini, lakini haupo uwezekano wa kumjua mtu kwamba jini huyu katumwa, kamkanyaga. So inaingia sasa milango ya ramli, na ramli ni jambo la haram sana. Kwa hiyo njia hizi za kidini pia zimeelekeza taratibu kadha wa kadhaa ambazo ni njia sahihi za kupambana na majini wakaidi, na hata njia zingine za kiasili, tamaduni za kimakabila. Mara nyingine kuna njia kama hizo. Sasa miongoni mwa njia kuna mafuta makali sana. Haya mafuta makali kweli kweli, haya mafuta ukiyachanganya ipasavyo, basi huwa yana attack, yanashambulia mara moja yale matatizo ya kuumwa na kichwa kwa sababu ya majini, kile kichwa kinachouma upande upande, au kile kitendo cha mtu tumbo lake kujaa hewa na kuona vitu vinacheza tumboni na kujihisi utafikiri ni mjamzito, au kile kitendo cha mtu kuwa na hofu, uoga uliopitiliza na kushindwa kujiamini, au kile kipindi cha mtu kupata ndoto mbaya, ndoto za hatari sana, ndoto za vifo, ndoto za kukimbizwa na wanyama wakali kama nyoka, lakini bado kutumbukia shimoni, kupaa hewani, ndoto mbaya mno za kula vitu kama nyama. Na hizi ni ndoto mbaya kweli kweli. Lakini wachilia mbali hayo yote hayo, lakini pia kuweseka usingizini, hizo ganzi miguuni na kuwaka moto, usiseme, taathira za hali ya juu kweli kweli, huko kuporomosha mimba, huko kukosa riziki, kudai talaka, kutoa talaka bila sababu, kuwa ajizi, mtu mvivu katika vitu ambavyo vitakusaidia, kuwa na mikosi iliyopitiliza, kutamani kujiua bila sababu, kutamani kuwa na mwenza wako ukiwa peke yako, lakini akirudi mkiwa faraghani, huhitaji tena kumkasirikia, kumtolea maneno makali makali makali, uso wako kubadilika rangi na kujihisi mwenye kuchukiwa na jamii yote, na maradhi ya aina mbalimbali ikiwemo mgongo kuuma, kiuno kuuma, tumbo kuuma, mwili kuwa na homa, viungo kuuma. Lakini unapopimwa hospitalini maradhi haya hayaonekani. Sasa mara nyingine haya inakuwaga ni maradhi ya kijini, ni maradhi ya kishayatini, na haya maradhi haya kwa kweli yanasumbua kwa kiasi kikubwa sana. Maradhi haya yanasumbua, maradhi haya yanatabu, maradhi haya yanaumiza na watu wanahangaika kweli kweli. Na ni muhimu sana sisi tusimame kidete kusaidia jamii, kwa sababu jamii inapata tabu na vitu kama hivi. Kuna baadhi ya watu wana historia ambia, da, nimezunguka huu mwaka wa 20 anaumwa majini. Maradhi tushaelezea nyumani yako ya aina tatu. Kuna maradhi ya akili, kuna maradhi ya kimwili na kuna maradhi ya kinafsi au ya kiroho. Maradhi ya kiakili, pale akili inapougua ukawa umepata uenda wazimu, roho haiwezi kupata utulivu, lakini mwili pia hauwezi kupata utulivu, kwa sababu kwa kuugua wewe akili waweza ukaenda pahala ukajibamiza kwenye mlango tu, ukajirusha pahala ukavunja mguu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu akili yako haijasalimika. Kwa hiyo mwili, akili isipokamilika au isiposalimika, hivi vitu vingine pia haviwezi kusalimika, lazima akili itibiwe. Maradhi ya pili ambayo yakikupata roho haisalimiki wala akili haisalimiki ni maradhi ya kuumwa mwili. Ukiwa unaumwa mwili, tumbo linauma, basi linaweza likakuuma mpaka unachanganikiwa namna linavyokuuma. Hata roho haina amani kwa sababu ya maradhi yanayokuonea, lazima utibiwe. Maradhi ya tatu ni maradhi ambayo tunayajadili sasa, ambayo haya hayana kliniki hizi za kizungu wala za mtaani. Haya ni masala ya kiroho na yanatibiwa kiroho roho hivyo hivyo. Ni maradhi ya kisatanzi ya maibilisi, devil. Ama haya yanasumbua kwa kiasi kikubwa sana mashayatini. Haya yakimpata mtu, wallahi alazim, roho yake, haya yanaitwa maradhi ya nafsi au maradhi ya roho, akili yake haitosalimika. Mtu ana akili timamu, mrembo, lakini anza kupiga mayowe, kupiga makelele hovyo, awaza kuwa na hasira, kumbe ana maradhi ya nafsi. Lakini mwili unaweza ukashambuliwa na maradhi na anaumwa kweli kweli, mpaka akipimwa hospitalini haonekani ugonjwa, anakata tamaa mgonjwa. Mwisho kabisa anasema inawezekana mimi nina maradhi ya kisasa, lakini ndugu zangu wananificha, hawataki kuniambia, kumbe sio hivyo, kumbe ni maradhi yamempata. Lakini mtu akiwa na maradhi, bora hata uwe na maradhi mengine, japo si bora pia. Ukiumwa na kifua unaweza ukawa na kifua lakini uko na pesa. Lakini ukiwa na hii midude mijini, Ikiwa ndani ya mwili wako mara nyingine inazaliana, inazaliana, inavunja mpaka shughuli zako. Na ubaya wenyewe majini walivyo, wakikutawala weye, fanya mpango wa kutoke mwilini, kwa sababu majini hawa wasipokutoka mwilini wanarithishana kizazi na kizazi. Nikupe challenge moja, wewe ambaye unaumizwa na matatizo haya niliyoyataja. 97% kila mwenye majini mama yake anayo, ama baba yake au babu yake au bibi yake. Kwa hiyo kama unapenda kizazi chako, usiseme ah, ishakuwa too much, nishachoka, acha tu nitaishi navyo, nitakufa navyo. Kama unapenda kizazi chako, basi jitahidi sana upambane, viishie kwako mpaka uvifukuze. Ndio maana unakuta miji kama hii ya Zanzibari, miji kama hii ya Mombasa, unakuta nyumba ya kwanza ya pili mna majini. Lakini unakuta saa nyingine mtu mpaka akipandisha sema sisi ni majini wa ukoo, tumetumwa kwa sababu ya familia hii. Sababu wazee wa zamani walisibiwa na vitu hivi, hawajavishughulikia kwa ushupavu wa kutosha, basi vinasumbua hatimaye na watoto. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hutakiwi kubaki navyo. Ndio maana kuna baadhi ya watu mtoto wake anadondoka mara nyingi kifafa, mara nyingi sana anakithiri. Lakini akifika kwa baadhi ya wataalamu mwambia huyu mtoto sababu weye, mara nyingine ni kweli kabisa, mara nyingine ni kweli. Yule jini akishakutawala weye, basi huambia kizazi chake, baada hapo unamrithi mtoto aliozaliwa, mtoto aliozaliwa. Ndo mara nyingi tu akija mtu da, yani nyumba yetu ina mitihani haya madudu haya, huyo mamangu ndo usiseme, yamezaliana haya madudu. Kwa hiyo nikwambia don't give up, usikate tamaa kabisa. Lazima tupambane na hali hii. Miongoni mwa sehemu ya kupambana, nina dawa za mchanganyiko wa aina nyingi sana kuhusiana na kupambana na maibilisi, na huu inshallah ni mwaka wao. Baada ya kuweka zeti zaitun, kuna mafuta mengine haya ni yafungue, mafuta ya ndimu hapo, alafu mafuta ya kitunguu saumu ndani yake, alafu kuna mafuta ya khardali, kuna mafuta ya miski, kuna mafuta ya kitunguu maji, kuna kibiriti upele katika mafuta hayo. Lakini ukiacha kibiriti upele ndani yake, bado kuna hii inaitwa alititi ndani yake. Ikishawekewa alititi ndani yake, mafuta hayo huchanganywa na kitu kinaitwa elixamda. Baada ya elixamda pia yanachanganywa tena, naonesha mfano tu, yanachanganywa na kafur au karafuu mayiti. Mafuta zaidi ya 9 na viungio vingi kabisa. Nimeleta tu kwa mfano. Sasa hivi vitu vyote ni vitu vya hatari sana. Wale wanaojua habari za kibiriti upele na maradhi ya mashetani ni balaa kweli kweli. Mafuta ya khardali yanafukuza mapepo. Kitunguu chenyewe, yani ukimwona mtu kapandisha anafanya fujo, anapigana, mwambie we si jeuri, tafuna hichi kitunguu swaumu sasa nikuone. Unakuta jini analia hapo hapo. Kitunguu swaumu, habari nyingine hii. Sasa kuna mimea kadha wa kadha ambayo imemixiwa, ilivyomalizika yanakuwa mekundu, yanakuwa mafuta kama hivi. Yani mtu wa majini hajafungua, akishika tu anasisimka, akifungua akiyapaka, yani kwanza anaona maajabu. Kama ni akipaka eneo la tukio tu, kama ni kichwa anaona kimya. Na kuna watu wengine, shekhe, vitu viko vinacheza huku nilipopaka vimehamia huko, ambia paka na upande wa pili. Mwisho kabisa unamkuta mtu anatetemeka, shekhe, niendelee kupaka? Anambia paka kabisa. Muda mchache ambia shekhe, sioni ile hali. Kaambia yatumie hayo mafuta. Lakini yakishachanganywa hivi, baada ya hapo yanasomewa kisomo kizito na kikali. Hii ni katika dawa moja iliyochanganywa tena vitu vichache, tena vitu vichache. Hii imechanganywa kama vitu 16, lakini kuna dawa za kula zimechanganywa vitu karibia 42, vitu kama barkal herbs. Lakini kuna dawa ambazo kuna mimea kama mingajini, mkunazi. Mkunazi mnajua mambo yake yalivyokuwa mazito, ndani yake kuna vitu kama hivi, dawa za kula. Ndio maana watu wanasaidika mambo ya uzazi, zile karenda za kina mama zisizokoma, Dawa hizi Marekani hii kidogo wameielewa hii mukhallatun ni vidonge, lakini habari yake nzito. Imeitwa mukhallatun, yani takhlit adwiya, imechanganywa madawa karibia yote yalokuwemo humo. Hii hapa vile vile ndani yake ziko dawa nyingi, ziko pisi karibia 8. Hizi ni kwa ajili ya maibilisi. Baada ya kutoa intro hii, niseme jambo moja ili kipindi hii irushwe kwa pamoja. Kundi hili liko hapa, liliweka azma nzito sana mashaallah ya kuelekea nchi ya Omani, lakini vigezo na masharti tulivyovitaka kidogo vilikuwa havijakaa sawa, lakini sasa vishaka tayari vizuri kabisa. Na nchi ya USA hapo pia vile vile vigezo vyake vimekaa vizuri, lakini baridi pia ilituzuia. Sasa wenyeji wetu na mapenzi na sisi wakatupa programu hiyo. Mungu atujalie nako twende inshallah, japo pengine hatutoenda kwa sura ya kundi kama hii, lakini sasa tulienda Kenya tukafanya vizuri sana, na pia kuna watu tuliwabakisha na tuliondoka tukiwa tunahitajiwa. Maukhta hao hapo walisimama juu ya khidma ya kina mama, na wengine pia walipewa zawadi kwa sababu walipata marafiki huko, wanawake wenzi wao, na khidma ya tiba na dua na dawa mbalimbali, alhamdulillah. Na kundi hili tena litarejea Kenya. Kenya, kwa nini tunakwenda Kenya? Jambo la mwanzo ndo ile ihda amrain. Kuna moja ya mambo mawili au kuna mambo mawili, kuna makundi mawili. Kundi la mwanzo, mimi binafsi na dharura ya kwenda katika nchi hiyo, dharura ya hasa ninayo, na hiyo dharura ninayoendea kule naona itanichukua masiku ya kuhesabika. Kwa hiyo fikra yangu nikaona hichi ni kipindi muhimu sana, twende pia na masala ya kitiba, watu wakapate matibabu yetu ya Kitanzania, wakapate dua mbalimbali. Na kwa sababu tulishaianza hiyo kazi, tuliona imeenda vipi, imeenda uzuri kwao na kwetu sisi, tukaona pia bora tutengeneze sura ya kundi, na litakuwepo inshallah kwa muda wa kutosheleza, kwa sababu ipo haja hiyo. Wako ndugu zetu wa Kenya ambao wanatamani hata waje, lakini mambo ni mengi, wengine wa hasbuhumul udhur, wamezuiliwa na nyudhuru mbalimbali, wengine makazini, wako maofisini, wengine ni wazee hawezi kusafiri, wengine wazito tu kumwambia msafiri nianze tena kwenda nchi nyingine, si mtu wa kusafiri safiri. Lakini wengine wagonjwa wapo vitandani, watakiwa dua tu hawa na dawa tu hawa, basi hao inshallah. Na wengine wamesibiwa nayo mahasadi na mashetani, itakiwa hawa tuwafanyie ziara. Kwa hiyo inshallah leo tunavyozungumza hapa, tunatarajia safari yetu itaanza siku mbili hizi ndani ya nchi ya Kenya. Tutakuwepo siku ya Jumatatu ya tarehe 27 mwezi huu wa pili, huu mwezi wa pili tarehe 27. Ijumaa nitasali Masjidi Songea. Ijumaa hii nitasali Masjidi Songea. Naona imamu aliniuliza mada yangu itakayokuwepo pale, nikamjibu kwa haraka haraka, lakini kumbe mada hii nishaisema Mtambani. Mada yenyewe inasema hivi, mada yenyewe inasema yafuatayo: Khutba ya Ijumaa, maisha yana siri kubwa. Je, wewe siri yako ni ipi? Siwezi kubadilisha tena mada kwa sababu nishaisema na ishahaririwa. Kwa hiyo Ijumaa, lengo sio hii mada, lengo ni tarehe. Imeandikwa tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 23. Tarehe 24 itakuwa sawa bin sawia na siku ya Ijumaa. Sasa Ijumaa hii inshallah tutakuwepo pale msikiti Masjidi Songea Shauri Moyo. Baada ya Ijumaa, Allahu Subhanahu wa Ta'ala akijalia, Jumamosi ni safari. Jumapili mapumziko kidogo ndani ya nchi ya Kenya, lakini Jumatatu rasmi tutaonana na akhilla na habaib, vipenzi wengi waliokuwepo katika nchi hiyo. Tumeimisi sana, tumeimisi sana. Inshallah Jumapili yale tulioendea tutaanza kuyakamilisha, lakini sambamba na yote hayo insha Allahu kheri, tutaanza harakati Jumatatu ya tarehe 27. Tutaanza sehemu ya kwanza kabisa, sehemu ya kwanza Ambayo tulianza nayo, na hii inaitwa Majengo Mferejini, maarufu Maalim Kef. Maarufu Maalim Kef, watu wengi walituzoelea sana. Kwa hiyo safari hii itakuwa Majengo Mferejini, na kwa sababu tuna vyombo vyetu tutaenda navyo, ikiwemo Othman Michael Online TV itakuwepo kule, lakini pia na Akasha tutakuwepo kule, Akasha Dawa. Kwa hiyo pia kwa ratiba za hapa na pale tutaendelea kuziona kule. Sasa nitumie tu fursa hii, si haki yako kuniuliza shekhe, utakuwepo mpaka lini? We kama uko sogea, na wala usisubiri Isli lini tutaingia Garissa, tutaingia lini Nairobi, tutaingia lini. Mida msitu tushavuka, basi we njoo mpaka Mombasa, tuonane kwa mapema sana sana sana. Ni jambo la umuhimu kweli kweli. Na huko kwengine kwetu pia Mwenyezi Mungu akijalia tutatembelea na huko Lamu, tuone mashehe, tupate baraka zao, tupate dua zao. Sawa sawa. Huko kote pia tuna azma nako, Kilifi, Nyikani, kote huko tutafika biidhnillahi karim. Lakini sambamba na hivyo, ziara yako ni muhimu sana, kwa sababu tunafukuzana na Ramadhani. Ramadhani yenyewe inahitajika maandalizi. Kwa hiyo inshallah tutakuja, lakini tutakapofika hapo Kenya hapo usipate tabu sana. Namba ambazo tutakuwa tunapatikana kwazo hizi hapa, hizi namba hizi tutapatikana kwazo. Kuna namba mbili za Safaricom. Namba ya kwanza nataka niwatajie kwanza. Namba ya kwanza ni 0111 0111 937969 ambayo ni 0111 937969. Hii hata ukipiga kwa sasa unanipata moja kwa moja, ipo na ipo hewani muda wote. Nambari ya pili ni ya Tanzania, lakini ni nambari yetu ya mkononi, hii utatumia kwa WhatsApp. Inaanza +255 7 8 4 1 2 2 8 5 8 ambayo itakuwa ni jumlisha 255 784 122 858. Namba nyingine ya Safaricom ambayo itakuwa ni 0757679370 ambayo itakuwa ni 0757679370. Inshallah tutawasiliana kwa namba hizi, lakini zile namba zetu zingine si kwamba ni mwiko, zile nazo waweza ukapiga utapewa direction yetu, sawa. Lakini sambamba na hilo niongeze kitu kimoja, watu wasiogope. Kama jana tulipata simu kutoka Rwanda, mtu mmoja aja, waendelee kuja, waendelee kuja, mkono wetu ni mwingi, mikono yetu ni mirefu, waje wala wasisite, inshallah watapata huduma kama nipo, na kukiwa kuna la ziada zaidi, hata watu wasiwe na ajizi, nitarudi kwa ajili yao inshallah kheri. Nitakapofika Majengo Mferejini ndani ya mji wa Mombasa, yale mahudhurio yakiridhisha, insha Allah nitakaa pamoja na wao, kwa sababu ni leo tu mchana nilikuwa nikijiambia, naona kama nawapa watu tabu, maana mimi kusafiri shida, lakini wacha tu niende, wacha tu niende. Maana kama jana mtu mmoja kaja asema hataki yeye kufanyiwa chochote mpaka amuone shekhe, ni haki yake, ni haki yake. Lakini inshallah wasijali, yote haya tutabageni na yatakaa vizuri kabisa, tutakuja huko inshallah. Lakini pia milango ya dawa tusisahauane, lazima tukumbushane. Na safari hii tunatoka kitablighi khassa, dawa infiradia wa ijtimaiya, kuanzia dawa ya mtu mmoja mmoja, dawa ya mtu mmoja mmoja. Mtu kawa mgumu kusali, inshallah tuiteni, mna madai wengi humo, tutazungumza naye, pengine Mwenyezi Mungu atamfungulia. Lakini hata bila ya kuitwa, sisi wenyewe tutafanya dawa.
Njia nzima kikutana na askari akitusimamisha kidogo, tutamsikiliza, afu baada hapo atakula dawa. Pengine kama si Muislamu akasilimu njiani kwa baraka ya kundi. Kila tutakapofika, yoyote yule midam ni ummati Muhammad atapigwa dawa. Hata akijidhihiri, hata awe ni jini, lazima tulitangaze jina la Allah, lazima tuonekane walokole wa Kiislamu. Lazima atangazwe Allah. Azma yetu kwa siku inshallah, vichwa 25 kila mtu mmoja. Kila mtu mmoja azungumze uungu mara 25, apige dawa za kisawasawa. Watu wamtambue Allah, watambue sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwamba si tiba peke yake tu. Maanake mara nyingine tulifika pale tukaona kutokamana na shida ya watu, basi watu wengi walikuja katika hali ya tiba, lakini tukawa tumeisahau misikiti tena. Kwa hiyo utamkuta imamu mwenyewe, Sheikh, ngoja kwanza nipate dua kwanza majambo yangu. Sasa pamoja na dua sawa, lakini na misikitini hudhuru ipatikane, tufikishe maudhui. Hii mada sikutaka iwe ndefu sana inshallah. Naomba nikome hapo. Mwenyezi Mungu akijalia kula la kheri, tutakuja kuonana inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.